Mojawapo ya vitu ambavyo tutavifanya kwa siku za usoni ni kutoa mafunzo kwa ajili ya watendaji wa vituoni, na wakati wanafanya mafunzo wanafanya pia na mazoezi kuhakikisha ya kwamba kituo kile kinaweza kumpokea mtu mpaka anatoka ndani ya muda ambao unakubalika, ili foleni huku nje iende. Lakini kwa wastani vituo vyetu vinagawanywa, na ndio maana tulisema muhakiki taarifa zenu kwamba inawezekana ulijiandikisha kwenye ukumbi wa BOT, si ndio? Lakini hapa kituo hiki inawezekana kiliandikisha watu hata 5,000. Sasa wale watu 5,000 hawatoweza kuja kupiga kura kwenye hichi kituo kimoja, ndio hapo foleni itakapokuwa kubwa sana. Sasa kwa sababu tunalitambua hilo, tunavigawanya vile vituo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una BOT moja, BOT mbili au BOT A au B kutegemeana. Kwa ni muhimu kuhakiki taarifa zako, na hata sasa hivi ule mfumo nadhani uko wazi, si ndio? Bado mtu anaweza akaingia kwenye tovuti ya tume, akaingia pale ambapo inasema hakiki taarifa zako, ukafanya au ukaangalia hata kwenye kadi yako umepangiwa kituo gani, kwa sababu inawezekana kikawa tofauti kidogo, sio tofauti kwa maana ya mahali, lakini vimegawanywa. Kwa wastani vituo vyetu vina kati ya watu 450 mpaka 500. Kwa tunaamini baina ya saa 1 kamili ambao upigaji kura unaanza mpaka saa 10 ambako ndio mwisho, watu hao maana yake wanaweza wakapiga kura bila kuwa na msongamano. Na sote tunafahamu kwamba ikitokea saa 10 inafika kuna watu ambao hawajapiga kura, zoezi lile litaendelea mpaka watu wale waishe. Kwa ndugu zangu, nawasihi mkahakiki taarifa zenu ili mjue vituo halisi. Kwa hiyo kama ni kwenye shule ya msingi, maana yake darasa lipi, na hii itaondoa ubabaifu ile siku ya uchaguzi, kwa sababu inawezekana wewe unatafuta darasa lile lile ambalo ulienda kujiandikisha, kumbe wewe umepangiwa darasa lingine kwenye shule hiyo hiyo, kwa sababu vile vituo vinagawana.